Piganeni, mnasubiri nini?
Sikiliza, mimi nitakuja nitakuzingua unajua.
Piganeni.
Wewe unaleta mizarau. Dogo unaleta mizarau.
Nitakuzingua unajua. Sio dharau wewe boya tu, mimi uniambii chochote.
Wewe mimi hapa ndio uniambie chochote.
Sikiliza, mimi habari za wewe natulia. Habari za kunifuatilia fuatilia kwenye anga zangu nitakuja kukupasue.
Kwa hiyo unashika, hebu achia.
Nikuachie lini?
Achia nimekwambia, achia.
Nikuachie liweje?
Afu dogo naona unaingia anga zangu.
Nikuachie liweje? Unataka kusema nini?
Nitakutia aibu mbele ya dogo hapo, ujue mimi simaindishi.
Wewe, mimi uweze kunitia aibu afu wewe mama tu. Wewe mimi nakwambia unasemaje sasa? Unasemaje?
Ha, amekupiga, mpige na yeye. Mapacha, mapacha, piganeni, piganeni, mapacha.
Umerudisha? Sikiliza, habari zako za kijinga.
Nye, msubiri. Wewe, msubiri. Msubiri. Kuna nini? Msubiri.
Analeta dharau
Kuna nini?
Wewe ndio
mtoto huyo.
Shida nini?
unaleta dharau, wewe ndio unaleta dharau, utakusema nini?
Shida nini? Shida nini? Hebu subiri, pungeni jazba. Tatizo nini? Shida nini na nyie ndugu mnapigana?
Huyu hawezi kutembea na demu wangu hapa anasema yeye ndio mimi.
Wewe demu wako demu wangu mimi wewe vipi hapa
Hebu subiri, msipigane
Wewe dogo usinizoee ujue,
nini kwanza?
Subirini kwanza.
usinizoee ujue.
Usiniingilie kwenye anga zangu wewe.
Subirini kwanza. Hebu subirini kwanza. Wewe. Mwenye demu ni nani?
Demu wangu mimi anatembeaje na yeye huyu?
Sasa sikiliza. Mwenye kosa ni demu au mwenye kosa ni huyu?
Huyu hapa mpumbavu huyu.
Maana isije ikawa mwanamke ameshindwa kujiongeza kwa tofautisha ndio
Mjinga huyu kashajua
Anatumia
ikawa shida.
kabisa.
fursa, anatumia fursa.
Subiri. Subirini kwanza. Mimi sinaongea. Mbona mnaleta vurugu zisizokuwa na ajabu?
Anazingua huyu.
Subiri kwanza, tulieni. Mimi nataka nijue shida yenu ni nini?
Shida mwanamke brother, shida mwanamke.
Sasa hebu ngoja niwaambie wadogo zangu. Kweli nyie ndugu mgombane kwa sababu ya mwanamke? Eh? Alafu mwanamke mwenyewe sio wa ndoa kama mmeoa. Shida ni nini?
Anatazarau huyu, anatazarau brother kutembea na demu wangu mimi, kutembea na demu wangu
Sasa kwa mfano sasa haya
Sio kutembea
huyu.
mmepigana, ngoja.
mako wanawake wote hawajaona.
Ngoja kwanza nisikilizeni kwanza.
Wanawake wote hawajaona.
Hapo anatamba sasa, jino nyuma anatamba huyu.
Subirini kwanza, subirini kwanza. Subiri kwanza, punguza jazba. Punguza jazba. Hivi kwa mfano sasa hizi mnaumizana, huyo mwanamke yuko hapa? Nauliza mwanamke yuko hapa?
Hayupo.
Mkiumizana sasa hizi anayepata shida nani? Nauliza anayepata shida nani? Hebu acheni hizo habari nyie vijana. Mmenielewa? Msigombane kwa sababu ya wanawake wasio na mpangilio. Kwa wanawake wenyewe kupita tu hawa. Na wewe sikiliza nikwambie wanawake wako wengi.
Huyo huko mwambie yeye ndo kaniingilia kwenye anga zangu huyo.
Sio Hebu subirini.
Ah.
Mimi nina wasiwasi kitu kimoja. Huyo mwanamke atakuwa amejichanganya kwenu nyie.
Brother, mimi namjua huyu ndugu yangu vizuri, mimi namjua, wewe mjui huyu brother.
Hapana, hapana, hapana. Ulimtambulisha?
Anamjua bwana, angekuwa mjui anamjua huyu.
Wewe.
Hajanitambulisha.
Sasa umeona sasa kosa lilopo. Maana yake wewe ulikuwa na binti wako hujamtambulisha ndugu yako. Sasa mnachogombaniana nini?
Fresh, wewe umeniwini? Fresh.
Hebu acheni hizo habari.
Brother, sio niambia mimi mwini wewe, wewe vipi wewe?
Yaani kuanzia leo sikilizeni basi, nisikilizeni.
Sio kihivyo bwana.
Hebu kuanzia leo hizo bifu za wanawake hebu acheni nazo. Sasa hivi tuangalie maisha.
Mwambie niombe sasa, mwambie niambie aniombe radhi.
Sawa, sawa mnatakiwa ngojeni
Nini unaanzaje kukuomba sasa msamaha?
Brother, si unamuona anadharau huyu?
kwanza. Sijamaliza bado, subirini. Mnatakiwa kwanza sasa hivi muangalie maisha. Umenielewa? Yaani sasa hivi ni kutafuta maisha. Angalia sana namna hii mtu kaumia na namna mnaumizana yaani kwa mambo ya kijinga sasa ndio nini? Hebu fanyeni kitu ambacho kinaeleweka. Wazeni maisha, msiwaze masuala ya mapenzi. Umenielewa?
Fresh brother, umeeleweka.
Hebu acheni na hiyo habari. Hebu peaneni mikono. Peaneni mikono ndugu zangu.
Mimi siwezi kumpa mkono bwana.
Peaneni mikono ndugu zangu, mambo yameisha.
Anazingua bwana, anazingua sana bwana.
Hebu umesikia? Hebu angalia huku. Kila kwa hebu peaneni mikono. Peaneni mikono ndugu zangu.
Anazingua, unaingiaje anga zangu babu?
Peaneni mikono basi. Hebu acheni hizo bifu za ajabu. Sio kihivyo yani. Hebu peaneni mikono. Nione yani. Yaani kila mtu arizike kiroho safi yani. Kila mtu arizike kiroho safi mwanangu.
Chukua mkono unalinga vipi? Mimi mwenyewe kauzu hivyo hivyo kama nimeng'atwa na mbuzi yani.
Hebu acheni hizo basi.
Msipende kupigana, sio vizuri.
Wewe unanifanya unaongeongea nini wakati wewe ndio mchonganishi hapa?
Wewe ndo sababu ya vitu vyote afu unajitia unasema nini nitakupiga.
Wewe ndio unachochea chochea hapa.
Sasa nyie mnachonganishwa na mtoto huyu?
Ah.
Eh?
Anakuwaga wanaga adabu hawa.
Ndio maana nikamwambiaje, hebu acheni hizo habari, hebu acheni hizo bifu. Sababu wewe unachukua akili za mtoto. Hebu acheni hizo bifu ese. Sawa?
Mtoto anamaliza maneno yote, huyo ana mtoto gani?
Basi hebu acheni hizo bifu. Mimi nina imani mambo yote yameisha.
Twende nyumbani na wewe.
Sasa unajua nini? Tangia sasa hivi jua lilivyoanza kutoka toka, unajua hata ajira zimekuwa nyingi kwa sababu watu wanakuwa wanakimbia kazi.
Jua kali, kuna muuni huyo sijui kaambua setup za Dubai ndo anazifanya Dar es Salaam. Wakati hizo zibidi ziwe Dubai joto.
Sikiliza mwanangu, nina mchongo nataka nikwambie. Unajua mchongo gani? Tunamjua wewe Zubeda wewe.
Si yule Zubeda wa chini?
Eti kanitongoza.
Wewe naye kwa mavula.
Ah. Vula vipi babu? Yule unajua hujamwangalia vizuri. Yule ukimwangalia hivi vizuri Angelina Jolie huyu hapa kwa sababu.
Wewe yule pale na wewe ukipita njiani wewe handsome, wewe mzuri. Wewe mkolea babu, wewe unajichukuliaje? Angalia vizuri Limingo huyo hapa. Wewe vipi wewe? Unaongea kidogo kidogo.
Yaani hapo ningechelewa kidogo ungesikia, oh, umemwona wangu mimi, pata mfano. Uchelewi kujisifia, mimi sina kujua.
Brother, sio kwa vula lile ndugu yangu. Mimi nakuchana ukweli. Dem gani yule ndugu yangu?
Vula.
Unatakiwa utake mtoto ukimwangalia vizuri eh. Ukimwangalia mtoto anakupikia samaki, kichwa kimeiva, mkeo unapapatika namna hii. Nenda Tanga hiyo TA babu.
Sema mwanangu unajitia unajua vitu vingi. Vipi na ile furaha kwa pale? Jitu la Bukoba. Mimi nimekushtukia nasikia pale unapiga.
Wewe mbuko kwenda.
Wewe niambie ukweli unapiga pale.
Niache bwana. Mbuko.
Wewe unapiga unakataa nini?
Wewe naye una siri. Mtumu mimi na mtumu wapi na wapi ndugu yangu?
Wewe usinifanye mimi mjinga. Mimi habari zako sinazo.
Umeona yule sister aliyopita na kijola yule?
Hivi.
Ile namba mpya ile.
Si huyu hapa upande wangu mwenyewe.
Si ndio namba D uone.
Sasa huyo ndo Zubeda aliyokuambia.
Babu. Huyu mdogo wako naye vipi tena? Vipi wewe mbona hapa?
Kwa hiyo mmepatana, mnacheka kabisa.
Ha? Huyu vipi kwa hiyo unataka tugombane?
Wewe unataka tunune sasa.
Hujui ndugu yangu ndo naamini mchawi sio lazima achukue vitunguli, viungo au ungo apae. Wanaanzaga hivi hivi hawa.
Sasa mimi kitu ambacho najiuliza, eti kutuona tunacheka kafurahi kabisa, yani eti kwamba oh nini nini anajitia nuna. Vitu kama hivyo ibidi upate furaha.
Tuambie wewe ulitakaje? Ulitakaje? Ndio tumepatana, wewe kinakuuma nini?
Kishungi cha njano.
Kishungi iko cha njano.
Nyinyi ndio mnakuwa mnatumwaga nyinyi mje kujilipua na mabomu hivi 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 hivi.
Alshababu Al-Qaeda ndo nyinyi, amueleweki.
Haya basi ngoja tunune ili mradi sasa wewe ufurahi.
Ulizike.
Kwa mimi nimesema kwa ubaya, ongeleni mwaya.
Tumekipatia, kimeondoka uso umemshuka.
Alafu sasa vitoto kama vile vinakuaga vinaanzaga uchai utoto.
Sio mimi sinakwambia muda wote, yani hapa kaja eti kwani mmepatana, alitaka tugombane. Sasa dawa yake yule pale kumkomoa. Kila siku sisi hapa tucheke, tufurahi, hata kama kuna jambo lina mauzi si tu enjoy.
Alafu sasa mimi kichwani kwanza kwamba yuko serious. Unajua kuna vitu vingine umri wake na vitu anavyofanya tofauti.
Hapo unamjua Asma wewe, niulize mimi. Unaongea kidogo kidogo, weka loud speaker. Asma usimwambie kabisa michezo hiyo.
Basi mimi nakwambia huyu mtoto atakuwa anaruka. Kama kaanza hivi atakuwa anaruka huyu.
Shauri yako, awe nakusikia hapo ndo utajua ujui. Shauri yako. Bora uiache kama yalivyo.
Kwa nini unaogopa watu hao?
Kuna mtu asiogopa.
Wale dawa yao unawapiga mkwara, mnaambia nyinyi kama mnaenda mashariki mimi napita magharibi, wanaona mwenzetu.
Jishaue tu. Jishaue tu. Hujasikiaga mabara yao kwamba wakitaka kuja wanakuja hadi mchana.
We mchana. Mchana hivi kwa upo na maana nao wanaruka.
Wanachagua wale wanatuheshimu tu. Kwanza nasikia wanataka lete mgomo kwamba watu wanaenda klabu kuruka saa 8 saa 9 ya usiku, wanaoingilia muda wao wa nini wa kazi.
Blaza.
Oa.
Pesa zangu nani kachukua ndani?
Pesa zipi unazungumzia?
Pesa zipi kwani muendani tunakaa nani na nani? Si mimi na wewe. Nikisema pesa na maana uelewi au?
Brother, kwanza mjiheshimu. Wewe mwenyewe hujaziona, mimi nazionaje?
Sasa ina maana mimi nimejibia. Ndio maana yake unataka kusema, si ndio?
Angalia vizuri, labda umeweka sehemu umesahau.
Leo nimefanya usafi chumba kizima sijaziona pesa zangu, ndio maana nimeona nikupate nikueleze. Sikiliza. Unajua sisi wote watoto wa kiume. Ile swala unapotaka kuleta mambo hayo ya kike, mimi mambo ya kike siyawezi.
Brother unanitusi. Brother naona unanitusi.
Na kutusi?
Unanitusi mimi hela sijachukua, mimi hela yako unaipeleka wapi babu?
Wewe hela yangu umechukua. Mimi habari za kijinga jinga sipendi unajua.
Ah basi tufanye nimechukua na ufanye chochote.
Jamani, jamani, vipi?
Maana nakwambia uelewi. Vipi nawe kwani nini?
Kama mnagombana piganeni.
Alafu wewe usituzoee.
Alafu wewe mambo yetu usiingilie.
Usituzoee kabisa na kijuba chako nakwambia kabisa.
Habari za kujitia kama maisha mashauzi hapa utakuja kupigwa kwenye taarabu usiende, mambo mengine uje tuacheke zetu kama zilivyo brother. Mimi nataka hela yangu.
Oa mimi sijachukua hela yako. Wewe usimfuatishe mtoto na huyo aelewi chochote, muulize.
Sikiliza, bali mimi sijamtia mtoto huyu, mtoto malaika anajua nini? Mimi nataka hela yangu, mimi nitakuwa sikuulizi unajua.
Ah, umemuuliza sasa kama ulidondosha.
Nitakupa right kali udondoke chini uje kuniona mimi mbaya.
We, blaza, umenisahau. Nitakupiga ngumi 8 zote sehemu hii, sehemu moja.
Ah, naona dharau sasa hivi nitakuja kupiga wewe.
Piganeni tu.
Alafu Asma, nakwambia nitakuzingua, nitakupiga makonzi.
Ah, wewe Asma. Afu Asma, wewe Asma mbona unapenda kutufuatilia?
Haya nyie hebu subirini kwanza. Haya shida nini tena?
Huyu anakuja ananiambia mimi nimechukua hela zake, wakati yeye mwenyewe hajui kaziweka wapi.
Hela kachukua Asma.
Aka sio mimi.
Hela kachukua Asma.
Sio mimi.
Sasa unaona sasa.
Yaani nyie hamjajua kitu kimoja. Huyu mtoto ndo anayetaka kuwagombanisha. Hela kachukua Asma.
Sio mimi. Sio mimi.
Nimemuona mama umechukua hela.
Sio mimi anko.
Nimekuona dada, nimekuona umechukua hela. Zile hela ulizokuwa umeshika.
Asma hela umepeleka wapi?
Kwa Mangi.
Umeona?
Ah, sasa
Mmeamini?
Ah.
kumbe hela na wewe uko unaniambiaje?
Mmeamini?
Ah, tulia, mambo hayo tuna discuss baadaye.
Mmeamini?
Sio baadaye wewe ina
Mmeamini sasa?
Nisikilize.
maana tungegombana hapa.
Sikiliza, mimi hela na umuhimu nayo. Kwanza hayo mambo tutaongea baadaye. Mimi nataka kwanza twende kwa huyo Mangi ili tujue.
Wewe kwa Mangi hela umeanza kupeleka lini?
Wewe hiyo hela.
Umeanza kuchukua hela ndani humu tangia lini?
Mimi niliona ukoweka.
Kwa hiyo ndio kaamua umpelekee Mangi.
Ah, kwa hiyo ulivyoona nipeka.
Mimi nilikuwa nataka nikanunue kitu, nikaenda zangu kwa Mangi nikamwambia nishikie hiyo hela nakuja.
Sasa Mangi tangia lini anashika hela sasa? Ah, twende kwa Mangi.
Alafu nigaie kitu.
Ah, umeanza kujifunza wizi siku hizi.
Kwa nini usiombe? Ukiomba tunakunyima sisi.
Ukiomba ushaye kutuomba kitu tukakunyima.
Huyu mtoto huyu mimi.
Ah, twende kwa Mangi huko.
Twende kwa Mangi. Sitaki
Mwache atembee chini.
Pelekeni taratibu tu.
kutetea mmoja.
Msijali, ataenda,
Ala.
Twende kwa Mangi.
ataeleza kila kitu.
Twende kwa Mangi.
Twende kwa Mangi. Unalia nini?